Dunia yaadhimisha siku ya ukimwi leo, huku wataalamu wakisema kuna ongezeko la maambukizi kwa vijana. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu ametangaza msaada wa dola bilioni 30 kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mabadiliko ya hali ya hewa wakati akifungua siku ya pili ya mkutano unaojadili mabadiliko ya hali ya hewa COP 28 huko Dubai hivi leo. Milipuko na moshi umeonekana kwenye anga ya Gaza leo kufuatia kumalizika kwa makubaliano ya wiki moja kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za michezo katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba ikiwa ni takriban watu milioni 1.4 wanaoishi na virusi vya ukimwi, Kenya ni moja ya mataifa yenye viwango vikubwa vya maambukizi ya virusi hivyo Afrika, ikilinganisha nafasi ya saba barani humo. Hata hivyo, Kenya imepiga hatua kubwa kwenye vita dhidi ya janga la ukimwi na kupunguza visa vya maambukizi mapya kwa asilimia 68 na vilevile kupunguza vifo kutokana na maradhi hayo kwa asilimia 57 kwa mwongo uliopita. Kama anavyoripoti Juma Majanga kutoka Nairobi, taifa hilo sasa linalenga kumaliza kabisa tatizo la janga la ukimwi ifikapo mwaka 2030. Tutazame taarifa yake.
Katika mtaa wa Dandora jijini Nairobi, tunakutana naye Lucy Wanjiku akiwa kazini. Wanjiku anasema alivunjika moyo alipopatikana na virusi vya ukimwi zaidi ya mwongo mmoja uliopita alipokuwa kijana wa miaka 19. Alikuwa akashaolewa na kupata mtoto mmoja wakati huo. Mwanawe alifariki wiki 2 baadaye baada ya kupatikana na virusi hivyo. Licha ya changamoto alizopitia, Wanjiku alipiga moyo konde na kujitahidi kuendeleza maisha yake. Miaka kadhaa baadaye alirejea mtaa wa Dandora alipozaliwa na kulelewa na kuanzisha shirika la kutetea na kusaidia wasichana na wanawake ambao wameathirika na janga la virusi vya ukimwi katika mtaa huo duni almaarufu Young Positive Women Voices.
Kama uko HIV positive, upatikana uko na virusi vya ukimwi, unafanya nini? Maisha inaenda wapi? So hiyo kuja pamoja, kukuwa na hiyo kikundi ambayo inakusaidia kufikiria, inakusaidia kumeza dawa zako, inakusaidia kufeel yuko peke yako. Na hili ni kitu ambayo unaweza piga vita.
Tangu kugunduliwa kwa kisa cha kwanza cha virusi vya ukimwi nchini Kenya yapata miongo 4 iliyopita, nchi hii imepiga hatua kadhaa katika vita dhidi ya virusi hivyo. Daktari Linet Juma ni mtaalam wa magonjwa ya kuambukiza. Anasema uwekezaji mkubwa katika mafunzo ya wataalamu wa afya, kuongezeka kwa idadi ya vituo vya afya katika sehemu mbalimbali nchini na matibabu ya bure kwa wagonjwa wa ukimwi ni baadhi ya sababu zilizochangia kuimarisha matibabu ya virusi vya ukimwi Kenya.
Tukiangalia mwaka wa 1996 na ukiangalia wakati huu unapata mwaka wa 1996 prevalence ilikuwa 10.6% na saa hii tuko at 4.8%. Kwa hivyo hiyo imepungua sana. Inamaanisha zile vitu ambaye Kenya imefanya kuhakikisha kuwa watu wamepata dawa za bure, watu wanaweza pata hizo clinic kwa kaunti tofauti tofauti, imefanya mpaka tumekuwa na pia hizi watu kukufa kutoka kwa virusi vya ukimwi zimepungua, watu kuwa wagonjwa kutoka kwa hii virusi vya ukimwi zimepungua.
Kati ya watu milioni 1.4 wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Kenya, watu milioni 1.1 wamejiorodhesha kwa matibabu ya kupunguza makali ya virusi hivyo, kwa kimombo antiretroviral therapy, huku asilimia 73 kati yao wakifaulu kudhibiti virusi hivyo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Takwimu hizo pia zinaonyesha kuwa viwango vya maambukizi mapya ya virusi hivyo vimepungua kwa asilimia 78, huku vifo kutokana na ugonjwa wa ukimwi pia ikipungua kwa asilimia 57 kwa kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Licha ya hatua hizo zilizopigwa nchini, wataalamu wa afya wanasema kuwa unyanyapaa kwa wanaoishi na virusi na maambukizi ya mama kwa mtoto ni baadhi ya changamoto ambazo zingali kudhibitiwa.
Saizi unaweza zaa kama mama vizuri tu normally. Unatestiwa ukiwa na mimba, wakati wote unaenda clinic, unatestiwa, unapojifungua pia unatestiwa. Hiyo ilikuwa kitambo.
So kwa hiyo tunashangilia kwa sababu hiyo inasaidia mama kukua tayari kupata mtoto ambaye ana virusi hata kama yeye mwenyewe ako na virusi vya ukimwi.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya ukimwi ulimwenguni ambao huidhinishwa Disemba mosi kila mwaka ni acha jamii ziongoze.
Kupimwa, kujua hali yako, kujua status yako, hiyo ni muhimu sana. Ukijua status yako na uko na information, unajua vile kuendelea na relationship. Hata kama ukipata uko negative na partner wako ako positive, kuna njia ya kuishi pamoja, kuna dawa ya kuzuia infection.
Huku Kenya ikilenga kumaliza kabisa tatizo la janga la virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030, wataalamu wa afya wanashikilia kuwa njia mwafaka ya kukabiliana na ugonjwa huo usiokuwa na tiba ni kuuzuia. Juma Majanga, VOA, Nairobi.
Naam, na baada ya taarifa hiyo ya Juma Majanga, basi unaweza kufuatilia taarifa hizi za siku ya ukimwi duniani katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini vile vile katika matangazo yetu ya Live Talk hivi leo tutakuwa na mjadala maalum kwa ajili ya hilo. Tuelekee katika taarifa nyingine. Milipuko na moshi umeonekana kwenye anga ya Gaza leo kufuatia kumalizika kwa makubaliano ya wiki moja kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Israel imeanza tena mashambulizi yake huko Gaza dakika chache baada ya mpango wa sitisho la mapigano la muda kumalizika, huku ikilaumu wanamgambo wa Hamas kukiuka makubaliano hayo. Mpatanishi Qatar alisema Ijumaa kwamba juhudi zinaendelea kwa ajili ya kuanzisha tena sitisho la mapigano, ikieleza masikitiko makubwa kwa kuanza ulipuaji mabomu kunakofanywa na Israel. Zaidi ya mateka 100 waliachiliwa katika makubaliano hayo ya siku 7, ambapo wengi walionekana wakiwa na afya nzuri, lakini walikuwa wanatetemeka. Mpango huo ulioanza Novemba 24 ulimalizika baada ya wiki na kuongezewa muda mara kadhaa licha ya kuwepo shinikizo la kimataifa la kutaka makubaliano hayo kuendelea kwa muda mrefu iwezekanavyo. Na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu ametangaza msaada wa dola bilioni 30 kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mabadiliko ya hali ya hewa wakati akifungua siku ya pili ya mkutano unaojadili mabadiliko ya hali ya hewa COP28 huko Dubai hivi leo. Hadija Riami anasoma taarifa kamili.
Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amesema uhaba wa ufadhili umekuwa ni swala linalodumaza uchukuaji wa hatua kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kote duniani.
Uhaba wa ufadhili siku zote umekuwa ni changamoto kubwa katika kusonga mbele kwa hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni. Kwa hivyo nimeridhishwa na kuundwa kwa mfuko wa ufadhili wenye thamani ya dola bilioni 30. Ufadhili umepangwa kujaza mwanya katika ufadhili wa mabadiliko ya hali ya hewa.
Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametaka hatua zichukuliwe, akisema ishara mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa zinaonekana.
We are miles from the goals of the Paris Agreement.
Tuko maili kadhaa kufikia malengo ya makubaliano ya Paris 1.5, lakini bado hatujachelewa. Tunaweza, mnaweza kuzuia hii dunia isianguke na kuungua.
Right choice by regulating, legislating, putting a fair price on carbon.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Al Maktoum huko Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, siku ya Ijumaa kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa hali ya hewa COP28. Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Marekani Joe Biden hawatahudhuria mkutano huo wa COP wiki kadhaa baada ya kutangaza makubaliano ya pamoja kupunguza utoaji wa hewa chafu ya methane. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, mtazamaji, leo katika studio zetu tumetembelewa na mbunge Neema Lugangira kutoka Tanzania ambaye amekuwa mstari wa mbele katika harakati za kutetea mageuzi ya sera na sheria kwa ajili ya kuboresha mazingira wezeshi ya uwekezaji na sekta ya kilimo, madini na mafuta ya gesi, afya, miongoni mwa mambo mengine. Akiwa mbunge, ajenda zake binafsi zilizopewa kipaumbele ni pamoja na usalama wa chakula na lishe.
Maendeleo ya kidijitali, afya ya jamii, usawa wa kijinsia katika Wizara ya Maendeleo ya Sekta ya NGOs nchini Tanzania na baadhi ya nchi za Afrika. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Asante sana, nashukuru kwa mwaliko kuwa hapa.
Shukrani sana. Tanzania inaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka ujao, kwa maana ya kwamba 2024 lakini 2025 wa uchaguzi mkuu. Je, unaona kama kuna juhudi zinafanywa zaidi zinazoweza kuongeza ushiriki wa wanawake katika mambo ya siasa?
Nashukuru. Kwanza kabisa nachoweza kusema ni kwamba tokea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, alikuja na zile 4R zake, lakini pia akaunda kikosi kazi ambacho aliwapa jukumu la kufanya tathmini ya hali ya siasa za Tanzania, kwa maana demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania. Lakini katika malengo, alikuwa na malengo mbalimbali, wafanye tathmini ya hali ya demokrasia nchini na watoe ushauri. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo aliwaelekeza ni kwamba waangalie pia namna ya kuimarisha swala zima la usawa wa kijinsia katika siasa. Na ile kikosi kazi kimefanya kazi ile kwa takriban kipindi cha mwaka hivi. Mwaka jana mwishoni walitoa ripoti yao, na baada ya kutoa ripoti, serikali imetumia muda kupitia hiyo ripoti na wadau wengi walitoa maoni, na mimi pia nilipata bahati ya kutoa maoni hayo. Na jambo ambalo sasa hivi mahala ambapo tupo kwenye bunge hilo lilopita, siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi Novemba, serikali ilileta bungeni miswada mitatu ya sheria, ambapo kuna sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya tume ya uchaguzi wa tume ya uchaguzi ya, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na tatu ni sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo sheria hizi zinalenga kuboresha maeneo mbalimbali ambayo yametokana na maoni ya wadau, lakini pia zinalenga kuona namna gani ambavyo tunavyokwenda kwenye hizi sheria za tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025, basi twende haya maoni mbalimbali ambayo yamefanyika yakiwa tayari yameshaingizwa.
Ajenda ya 50-50 inatumika sana katika mataifa mengine. Nchini Tanzania, je, kuna uwezeshaji zaidi wa hii ajenda ya 50-50 ili kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki katika maamuzi pia?
Hilo ni kabisa, na tena kama tutarejea wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki ule mkutano wa Umoja wa Mataifa UNGA Septemba 2021, katika ile hotuba yake, moja ya vitu ambavyo alivisema ni kwamba kati ya mizigo mikubwa alionayo kwenye mabega yake akiwa kama kiongozi, akiwa kama rais wa Tanzania, lakini pia rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, ni kuona namna gani ambavyo chini ya utawala wake kwa kipindi chake ataweza kuimarisha na kuongeza usawa wa kijinsia katika uongozi, lakini pia katika siasa. Kwa hiyo yote hayo yanaendelea kuakisi kwenye haya mabadiliko mbalimbali ambayo yanafanyika, na hata tukiangalia teuzi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya kuanzia kwenye uongozi, utaona kwamba wanawake wamekuwa wakipewa nafasi mara nyingi, lakini hata pia kubadilisha ile taswira kwamba kuna nafasi fulani huwaga hawapewi wanawake. Maanake kama sasa hivi tunaye waziri wa ulinzi ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kubadilisha ile tuseme tamaduni kwamba nafasi fulani ni za jinsia fulani. Lakini si tu hivyo, hata sasa hivi tunavyokwenda kwenye uchaguzi amekuwa akisisitiza kuhusiana na wanawake kuingia katika nafasi mbalimbali za uchaguzi. Na nikisemea kwa upande kwa chama changu ambacho mimi natoka, Chama cha Mapinduzi, kupitia jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake, mwenyekiti wetu wa UWT Taifa anaitwa Mary Pius Chatanda amekuwa mstari wa mbele wa kusemea na kuhakikisha kwamba wanawake wanahamasika waweze kujitokeza katika chaguzi mbalimbali, lakini hata pia na kulinda viongozi wa wanawake ambao wako kwenye madaraka ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri.
Ukatili wa kijinsia umekuwa ukishuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi.
Ndiyo.
Sheria zinasema nini Tanzania?
Sheria hapa nachoweza nikaongelea ni kwamba sheria zinakataza masuala ya ukatili wa kijinsia. Zipo sheria mbalimbali, lakini kwa kuwa sasa hivi tunakwenda kuboresha hizi sheria za uchaguzi, moja ya vitu ambavyo tunataka kuvipazia sauti ni kuona katika hizi sheria za uchaguzi zinaelezea kwamba yako makosa ambayo mgombea akithibitika amefanya, basi anaweza kaunguliwa katika kuwa mgombea. Kwa hiyo na sisi tunataka kuchagiza kwamba yani waweke pia aina za ukatili wa kijinsia ambapo mgombea akithibitika amefanya, basi iweze pia kupelekea kuenguliwa kwa yule mgombea. Kwa hiyo ikiwekwa kwenye sheria nayo itasaidia. Lakini hata katika ukatili wa kijinsia lazima pia kutambua ukatili wa kijinsia wa kimtandao. Maanake siku hizi viongozi wengi wanawake wanapitia ukatili mkubwa sana wa kijinsia kwa kupitia mtandao, ambao unapelekea wanawake wengi viongozi hawataki kushiriki Hawataki kuwa kwenye mitandao. Sasa madhara yake ni kwamba unapokuwa hushiriki ipasavyo katika mitandao, ina maana hata kazi zako haziwezi kuonekana, haziwezi kujulikana, mchango unaotoa kwenye jamii hautaweza kujulikana kwa ukubwa ambao unastahili. Kwa hata ikitokea labda unakwenda kugombea, unaweza yani watu wanaweza kuwa hawakujui, tofauti na kwa wenzetu. Kwa hiyo yote haya tunajaribu kuona katika sheria namna gani ambavyo, kwa kuwa tumepata fursa sasa ya kuboresha hizi sheria, basi tuzijumuishe pia na hayo ili sheria zitakazotoka basi katika chaguzi zinazokuja wanawake waweze kujitokeza na wao wana uhuru. Lakini jambo kubwa jingine ambalo sheria hii imependekeza hasa kwenye sheria ya vyama vya siasa ni kwamba kila chama cha siasa kiwe kina sera ya jinsia pamoja na madawati ya jinsia, kwa sababu hiyo itasaidia. Sasa hivi mtu ukifanyiwa kitu kwenye chama chochote cha siasa, hakuna mfumo ambao unaelezea matatizo ya ukatili wa kijinsia yatatatuliwa vipi.
Lakini kwa nchini Tanzania kumekuwa pia na taarifa na dodoso kutoka kwa wanajumuiya ama wananchi kwamba wanapokwenda kwenye madawati ya kijinsia pengine sheria zipo lakini hazifikii mkondo wake.
Katika swala ambalo katika upande wa ukatili wa kijinsia kwenye namna ya kutaarifa, unakuta unajua mara nyingi ukatili wa kijinsia kama katika ngazi za familia, unakuta labda unafanywa na watu ambao ni wanafamilia, Wanajamii.
wanajamii.
Kwa hiyo mtu anapokwenda kupeleka taarifa yake ya malalamiko ama na taarifa ya kitendo kilichotokea kwenye kituo cha kwenye dawati la jinsia, ule muda ambao unafanyika upelelezi, saa nyingine unakuta watu wanaamua kumaliza mambo kifamilia au kumaliza kinyumbani.
Sasa
Kwa hiyo sisi ambacho kinachofanyika sasa hivi, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti Mary Pius Chatanda tumeibeba ajenda ya ukatili wa kijinsia na tunatumia ile mashine ya UWT ambapo uongozi wa UWT upo mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya tawi. Kwa hiyo ndio sasa kuna kampeni ambayo inaendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba hutakiwi kuficha hivi vitendo, hutakiwi kurubunika au kuambia tuyamalize ndani kifamilia. Lazima taarifa itolewe, na taarifa ikitolewa kusimamia mpaka mwisho ambapo haki iweze kutendeka.
Watetezi wa haki nao wamekuwa wakiandika wakionyesha kwamba katika maeneo ya mbali vijijini, pengine wale wananchi wa kule hawaelewi kama hivi ni vitendo ambavyo vinapelekea ni ukatili wa kijinsia. Wanaona ni utamaduni wetu kupigwa, kufanyishwa kazi kwa nguvu. Mnayafikiaje haya?
Na hapa ndio inakuja pia umuhimu wa ushirikiano baina ya serikali, asasi za kiraia kwa maana NGOs ambazo ziko kwenye jamii, vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini. Kwa hiyo serikali imekuwa ikijitahidi kusemea kwa kiwango kikubwa huu muunganiko wa ushirikishwaji, lakini pia hata na sisi kama wabunge wanawake kwa kushirikiana pia na viongozi wenzetu madiwani wanawake, tuendelee kuwa ni sehemu ya kutoa elimu. Kwa hiyo moja ya vitu kama mimi nikiwa kama mbunge kupitia hii kampeni ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, chini ya mwenyekiti wetu Mary Pius Chatanda ameanzisha kamati mbalimbali. Moja ya kamati ni kamati ya haki na sheria, kamati nyingine ni kamati ya mahusiano na wanawake na mahusiano ya taasisi za wanawake ndani ya nje ya nchi. Hii ya haki na kisheria mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mbunge Zainab Katimba, na hii nyingine ya mahusiano ya wanawake na taasisi za wanawake ndani na nje ya nchi mwenyekiti wake ni mimi. Kwa kati ya vitu ambavyo tutakwenda kuvifanya pia ni kuona namna gani ya kutoa elimu kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi za jamii, kushirikiana na viongozi wa UWT ngazi zote, ili jamii iweze kuelimika na kutambua kwamba haya ni makosa.
Shukrani sana, nakushukuru sana, nakushukuru kwa kuwa nasi katika studio zetu.
sana, asante
Shukrani sana Mbunge Neema kuwa nasi katika studio zetu siku ya leo katika matangazo ya Duniani Leo. Mtazamaji, unaweza kumwangalia zaidi katika matangazo yetu ya redio pia na mitandao yetu ya kijamii. Tunapumzika kidogo, tutarejea tu baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ni Sehemu ya pili ya matangazo ya Dunia Ni Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na wapenzi wa michezo, basi kaa tayari, niko naye Sunday Shomari kukupa burudani za michezo kuangalia yale yaliyojiri katika viwanja vya michezo. Kwako Sunday.
Shukrani sana Mary Mgawe. Na moja kwa moja basi kwenye kona hii ya michezo, tunaanza na michuano ya CAF Champions League barani Afrika, ambapo nchi ya Tanzania imeingiza timu mbili zinatarajiwa kuingia uwanjani wikendi hii, timu za Simba na Yanga, ambapo mabingwa wa Tanzania Da Young Africans wananchi wanawakaribisha vigogo wa Afrika timu ya Al Ahly ya Misri. Na kwa upande wa Simba wana Lunyasi wao wameondoka asubuhi ya leo na ndege ya kodi na wameshawasili kule Botswana kukwana na timu ya Jwaneng Galaxy ya huko, timu ambayo imeshtua kundi lao B baada ya kuwabwaga vigogo wa soka wa Afrika Wydad Athletic Club bao 1-0 nyumbani kwao Morocco, na sasa ndio wanaongoza kundi lao. Simba wana kazi kubwa kurejesha imani ya mashabiki wao baada ya kupata kocha mpya na kuanza kwa kusuasua katika draw dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Na kwa upande wao vijana wa Young Africans walianza vibaya michuano hiyo kwa kupigwa bao 3-0 ugenini dhidi ya CR Belouizdad huko Algeria katika kundi D. Na sasa basi wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanatumia vyema uwanja wao wa nyumbani dhidi ya vijana hao wa Misri ambao tayari wakushawasili nchini humo usiku wa jana. Al Ahly walipata ushindi mnono wa bao 3-0 dhidi ya Medeama FC ya kule Ghana. Na kwingineko katika tennis, Rafael Nadal atarejea kwenye uwanja wa kimataifa Brisbane kule Australia mwezi Januari. Bingwa huyo mara 22 wa Grand Slam alisema hii leo Ijumaa. Hispania mwenye umri wa miaka 37 hajacheza ugenini tangu Januari mwaka jana alipoumia nyonga wakati alipopoteza mchezo katika raundi ya pili ya Australian Open mwezi Mei. Zaidi ya wiki moja kabla ya kuanza kwa French Open, Nadal alitangaza kwamba atakosa mashindano ambayo ameshinda mara 14 na hakuwa na uhakika kabisa ni lini anaweza kurudi kucheza. Nadal alisema wakati huo kwamba alitarajia kushiriki michuano ya mwaka 2024 ambayo alitarajia kuwa msimu wake wa mwisho. Na kalenda za soka za majira ya joto mwaka 2024 zitaundwa na draw ya siku ya Jumamosi ya UEFA Euro 2024 mjini Hamburg, Ujerumani. Michuano ya Ujerumani itaanza Juni 14 na kudumu kwa mwezi mzima hadi Julai 14, huku mabingwa watetezi Italia wakiwa katika draw ya kutetea taji lao baada ya kupata kuwekwa kwenye chungu cha nambari 4 kupitia kufuzu kwao. Mataifa hayo yamepangwa kulingana na kiwango chao cha jumla cha kufuzu kwenye michuano ya Ulaya. Ujerumani wakiwa wenyeji wanaingia moja kwa moja kwenye chungu cha kwanza nafasi ya A1. Yale yasiyojulikana kabla ya draw hiyo ni washindi watatu wa mchujo ambao hawatajulikana hadi Machi 2024. Washindi hao wakishajulikana, basi watakamilisha kile chungu cha mwisho cha nne. Na katika kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17, timu ya Ujerumani na Ufaransa zinakumbana kwenye fainali ya kombe hilo la dunia chini ya umri wa miaka 17 siku ya Jumamosi, wakati vijana wa Mali walishinda timu ya Argentina bao 3-0 na kumaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye michuano hiyo mwaka huu huko nchini Indonesia. Basi kwa ripoti hiyo Mary, nakamilisha kona hii ya michezo.
Shukran Sunday.
Asante sana.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Bado unaendelea kuangalia matangazo ya Dunia Ni Leo, na sasa mwenzangu Ubabdi anatuletea mkusanyiko yaliyojiri katika mengineo duniani leo.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema jana kuwa ataitembelea Angola katika ziara ambayo inaweza kuashiria kuanza tena uhusiano mpya na Afrika wakati wa machafuko ya kimataifa.
No country more important than Angola.
Akizungumza na Rais wa Angola João Lourenço katika ofisi yake ya Oval, Biden alisema atarejea Angola na kuwa amewahi kuwa huko. Biden hata hivyo hakubainisha ni lini mkutano huo ungefanyika. White House haikujibu ombi kutoa maelezo zaidi.
5, 4, 3, 2, 1.
Ilikuwa ni zamu ya Rais Joe Biden kuleta msisimko na furaha likizo katika mji mkuu wa Marekani. Rais na mkewe Jill walishiriki katika utamaduni wa kila mwaka wa kuwasha mti wa kitaifa wa Christmas kwenye Ellipse, eneo linalojulikana kama bustani ya Rais upande wa kusini wa White House.
So Merry Christmas, America. May God bless you all and may God protect our troops. Merry, Merry Christmas.
Sherehe ya kuwasha miti ni utamaduni msimu wa likizo ya kila mwaka wa White House kwa sherehe na maonyesho ya muziki. Mti wa Norway ilipandwa takriban wiki mbili zilizopita kuchukua nafasi ya mti wa zamani ambao wahudumu wa bustani walisema mti huo umepata ugonjwa wa fangasi ambao ulisababisha miiba zake kubadilika rangi na kuanguka. Mahakama Kuu ya Kikatiba ya Madagascar siku ya Ijumaa ilimtangaza rais aliye madarakani Andry Rajoelina kuwa mshindi wa uchaguzi wa mwezi uliopita na hivyo kumpa muhula wa tatu. Rajoelina alipata asilimia 58.96 ya kura zilizopigwa, mahakama ilisema baada ya kutupilia mbali malalamishi yaliyowasilishwa kupinga matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Wagombea 10 kati ya 13 walisusia uchaguzi huo, lakini tayari majina yalikuwa kwenye karatasi ya kura, hivyo kuwaacha wakipata idadi ya kura zilizosalia. Waliojitokeza walipata asilimia 46.35 kwa mujibu wa mahakama. Ukuaji wa uchumi wa Zimbabwe unatarajiwa kudorora hadi asilimia 3.5 mwaka 2024 kutoka asilimia 5.5 mwaka huu, hasa kutokana na ukame unaotarajiwa uliosababishwa na El Nino, kwa mujibu wa waziri wa fedha Mthuli. El Nino, hali ya asili ya hali ya hewa ambapo maji ya bahari ya kati na mashariki mwa Pacific huwa na joto lisilo la kawaida na kusababisha mabadiliko katika mifumo ya hali ya hewa duniani, inatarajiwa kuathiri mavuno wakati wa msimu wa kilimo wa mwaka 2023 mwaka 2024. Katika hotuba yake, Waziri Mthuli amesema kupungua kwa bei ya bidhaa za madini pia kutaathiri ukuaji. Rekodi ya chini ya bajeti ya Zimbabwe inatarajiwa kumaliza mwaka kwa asilimia 1.2 ya pato la taifa, wakati mfumuko wa bei ya mwaka unaonekana kushuka hadi asilimia 10 hadi asilimia 20 mwaka 2024 kutoka asilimia 20 mwaka 2023.
Shukrani Ubabdi kwa taarifa hizo ambazo nazo zimegonga vichwa vya habari ulimwenguni zinazotupeleka kufikia ukingoni wa matangazo ya Duniani Leo siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo na kutakia usiku mwema, lakini kukumbushe, tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Uwe na weekend njema na iliyo tulivu.